Fitness Showtime. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. Kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, nipo hapa katika gym ya Habibu Master Kinyogoli Ilala. Umeona, nimekuja kufuatilia na kuangalia maandalizi ya Dulla Mbabe kuelekea pambano lake litakalochezwa tarehe 25 uwanja wa Jamhuri Morogoro, kati yake na bondia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Napenda kushukuru timu nzima ya Habibu Kinyogoli Master.
Umeshamfuatilia katika kuangalia namna gani, jinsi gani utakavyoweza kumkabili vizuri zaidi, kwa sababu lazima unapocheza na mtu lazima ujue unacheza na nani. Umeona maana rekodi yake iko vipi, au sio maana, ili ujue namna gani, jinsi gani utakavyoweza kumkabili, kwa sababu kumjua mtu ni nusu ya kushinda vita.
Ya, ni kweli Mbia Kanku nimemfuatilia YouTube, nimetizama video zake. Ya, ni bondia mzuri, sio bondia kumbeza, ni bondia mzuri, lakini mimi ni mzuri zaidi yake na nadhani Watanzania wengi wananielewa. Unajua bado katika ulipaji wa mapromota kwa mabondia kidogo bado uko chini. Mimi na imani kwamba wakilipa vizuri nadhani na ngumi ndio itakuwa vizuri. Unajua? Unajua hata nyumba yako anza kurekebisha, yani ukishajenga nyumba tengeneza ndani vizuri, ulale sehemu nzuri, alafu zeni nje ndio unakuja kumalizia. Uwezi ukapiga rangi nje, si upige plasta nje afu ndani bado kuna vumbi, na kwa sio kweli.
Eh bana, vipi kuhusiana na yule bondia uliocheza naye kutoka Kongo mara ya kwanza ambaye alishinda hapa, yani kwa upande wako wewe ulipoteza, una mpango gani wa kurudiana naye au vipi?
Nani Katompa?
Ya, Katompa.
Unajua sisi tunaangalia mechi. Halafu kikubwa sehemu nyingi tunaangalia kipato. Tunaangalia kipato kwanza, cha pili mechi. Kwa hiyo nikishatoka na huyu Mkongo, akitokea promoter akinipa Katompa, mimi nitafanya naye kazi. Yaani yoyote, sio yeye bado. Ngoma mbichi. Ngoja kwa tunachukua sumu kwa master, tunachukua sumu. Alafu tunaanza kuzitema taratibu, tunaanza kuzitema. Na Watanzania wataelewa nini kinafanyika.
Vipi kuendana na jinsi boxing yetu inavyokwenda kwa sasa, una kipi, kitu gani cha kushauri wadau wa mchezo wa ngumi na wapenzi na mashabiki, nini warekebishe katika kuboresha, nini kifanyike, nini warekebishe katika kuboresha kuifanya boxing iwe na mafanikio zaidi, iweze kuleta mafanikio na maslahi mazuri kwa mabondia hapa nyumbani Tanzania?
Naomba tu mapromota mtulipe vizuri mabondia na sisi tuishi vizuri.
Asante sana. Ibrahim Class, King Mawe, mambo vipi?
Mambo poa.
Nakuaje?
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Kama unavyoona.
Una kipi cha kutuambia hapa wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi sasa kupitia UKC TV kuelekea pambano la tarehe 25 uwanja wa Jamhuri ya Morogoro kule kati ya Dulla Mbabe na bondia kutoka nchini Kongo?
Nachoambia kama Watanzania kwa ujumla, kama mnavyoona, kama hapa tuko gym, hii kambi ya Chechi, kambi ya Ges Kinyogoli Foundation, kama unaona kama tumekamilika wote timu nzima. Tupo na Dulla Mbabe, kwa tunasema yani kwamba ushindi kwanza unaanza mazoezini. Kwa hiyo kama unavyoona ushindi umeanza mazoezini, kutana hapa kama hivi makocha tunamchangia yeye, mtu mmoja yeye ndo anafight peke yake. Kwa hiyo kundi kama unaona kundi zima linamchangia Dulla Mbabe ili akafanya vizuri. Kwa hiyo tunasema kwamba tunaanza, tumerudi tena, tumerudi kabisa, tusharudi sasa hivi tunakuja. Kwa hiyo mdogo mdogo kama vipolo tunaamsha vipolo vyote vilivyolala, vipolo tunaamsha. Kwa hiyo Dulla Mbabe sio Dulla Mbabe yule ambao mnafikiria kipindi kile, lakini Dulla Mbabe sasa hivi ni mtu mwingine, mtu tofauti. Ili kutaka kuamini mtaona tarehe ngapi? Tarehe 26 hiyo Morogoro, ambao alikuja kumpiga Mkongo mpaka anasahau kurudi kwao.
Tuambie kuelekea pambano la tarehe 25 uwanja wa Jamhuri Morogoro, maandalizi ya Dulla yako vipi na una kipi cha kutuambia na una kipi cha kutupa imani kuelekea hilo pambano na siku ya tukio?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndo kila kitu, ameweza kuwepa afya njema. Nasema kwamba maandalizi ya Dulla Mbabe yako vizuri kama unavyoona mabondia zaidi hapa wanavyomchangia kuhusu swala la sparring na vile vile wamemchangia kimazoezi, umeona. Sisi kwamba hatuna tuseme kwamba kama hitima tayari, umeona ishahitimishwa. Hapo ilichobakia ni kazi tu, ni kula. Unaona, kwa hiyo hitima ishafanyika tayari, kwa hiyo hapo ni kula tu, bali kwa waandazi wale waandae chakula kiliwe.
Kwa hiyo sisi hapa tunasema kwamba Dulla Mbabe yuko vizuri, yuko tayari kwa kazi ambayo tarehe 25 Morogoro. Naambia mashabiki wake wa Dulla Mbabe wajitokeze kwa wingi kuja kumwangalia Dulla Mbabe. Dulla Mbabe ni mpya. Dulla Mbabe sio Dulla Mbabe yule ambaye wa kipindi kile. Umeona? Huyu Dulla Mbabe ni mpya. Sasa hivi ni Dulla Mbabe, Dulla Mbabe kweli, sio Dulla Mbabe ambaye ni jina tu. Dulla Mbabe, Dulla Mbabe kweli. Dulla Mbabe amerudi tena, yuko kikazi zaidi. Nawaambia kwamba mashabiki wake waje wakae mkao wa kula. Dulla Mbabe yuko vizuri, yuko fresh kabisa ndani ya master wangu Habib Kinyogoli, nilikuwepo na mimi mwenyewe kocha Ubwa.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.